بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wacha nisimame kwenye darasa yangu leo na kisa kimoja hivi ili niwaonyeshe jinsi watu wanavyotapeliwa kupitia hawa waganga hawa. Kuna bwana mmoja simtaji jina, wacha ni muhifadhi jina lake, na amesoma dini Sheikh, kasoma dini. Ukimtajia aya fulani amaliza, ukimtajia hadithi anamaliza, lakini angalia utapeli jinsi anavyotapeli watu. Huyu bwana akafungua kilinge. Unajua kilinge? Kilinge maana yake ni sehemu ya kutibu watu. Sasa mtu anapokuja pale kwake kwa ajili ya kutaka kutibiwa mahala pale, kwanza huwa anamsikiliza shida zake. Haya mama, umekuja, una matatizo gani? Ha, mimi usiku silali, mimi kichwa kiko hivi, huwa tumbo lafanyika hivi, huwa mguu wakati mwingine uko hivi. Sasa anaeleza yule mama shida zake zote kwa yule bwana, kisha alafu anamwambia nenda Alhamisi saa 7 kamili uwe hapa. Yule mama anakwenda Sheikh, atakapokwenda anakuja siku ya Alhamisi. Sasa yule bwana akaandaa chumba chake kizuri, kinazulia, yani kapeti nzuri sana. Pembeni kule kwenye kona yani kaweka vitu viwili, msahafu na ameweka na Biblia. Wewe kama ni Muislamu utashika msahafu. Kama wewe ni Mkristo utashika Biblia. Unakwenda pale pembeni pale, unaambiwa chukua. Baada ya kuchukua pale ule msahafu au Biblia, anakuuliza yule bwana, amekaa kwenye meza yake Sheikh, na wewe ukimwangalia mashaallah, wajua huyu mtu yuko kwenye neema. Anakuuliza, hizi shida zako unahitaji wazee wa kutatulie au mimi ndio nikutatulie? Sio wazee tunawajua sisi, yani anamaanisha wazee majini. Sasa yule moja kwa moja anaona hapana, wewe kunitatulia itakuwa sio vile ninavyotaka, bora nitatuliwe na wazee ambao ni majini. Sasa pale anaambiwa sema shida zako zote kwenye huo msahafu. Anataja 1 2 3, anazirudia zile shida ambazo alizitaja wakati ule kwa siri. Sasa Baada dhalika, mara anasikia sauti inatoka kule pembeni, fulanatu binti fulani. Na ashtuka sasa, yule mwenye kuzungumza hamuoni. Ndio mimi. Wewe unaumwa na kichwa? Ndio. Tumbo lako sijui lina gasi? Ndio. Kiuno chako cha kiuno? Ndio. Sasa yeye hajui sauti atoka wapi, na huyu bwana amekaa makini tu, ametulia. Mwanielewa lakini vizuri. Baada ya pale anaambiwa matatizo yako yamefika kikomo, kilichobakia utakutana na shekhe, atakuelekeza kitu gani unatakiwa ufanye. Pale mama moyo wake umesuhuzika, umepigwa pasi, nimezungumza na wazee. Anakuja kwa shekhe pale, naam, umewasikia wazee wamesemaje? Ndiyo, nimewasikia kila kitu. Sasa tufanye hivi, Unaijua ile jamu ya kupaka mkate? Ndiyo naijua. Nahitaji ukanunue jamu, tuelewana vizuri eh? Size fulani. Anamtajia mpaka jina ya ile jamu, asije akaja na jamu nyingine tofauti. Ukachukue kila wakati ukitaka kuoga, unachukua maji yale unaweka kwenye ndoo. Kama una bomba la mvua shawa ile usitumie, sawa? Uweke jamu yako ndani ya ndoo, uwe ukioga kila siku. Baada ya siku 7, siku ya 8 uje hapa. Anakwenda dukani ananunua. Baada ya kununua anaweka kwenye ndoo. Kila akioga anafanya hivyo, kila akioga anafanya hivyo. Siku ya 8 huyo kiguu na njia kwa shekhe. Sasa akifika pale anampa shekhe ile jamu, alafu shekhe anamwambia nenda pale ukawaambie wazee nimerudi. Yule mama anakwenda mpaka pembeni pale sasa, anazungumza pale na wazee pale, umerudi, basi mambo yako leo yamekwisha, masharti umeyafuata sawa sawa, ndiyo, basi rudi kwa shekhe. Akija kwa shekhe, shekhe sasa ile jamu yake aliyokuja nayo ile anaichukua pale, anamwambia fungua. Yule mama anang'ang'ana ng'ang'ana anang'ang'ana mpaka anaifungua ile jamu. Akiifungua ndani anaona uzi umefungwa mafundo 7. Moja, mara anakuta sindano ziko ndani. Pili, anakuta vijembe, mnajua wembe, viko ndani ya ile jamu. Kisha alafu anamwambia umeviona hivyo vitu? Ndiyo, nimeviona. Hizo sindano, unakumbuka alikuwa mwili wako kila ukilala mara wasikia hapa umechomwa hapa? Ndiyo kabisa. Basi ni hizi sindano. Alafu mambo yako siku hizi hayaendi. Ukipata pesa kabla hujaitumia kwa jambo lako, kuna mambo yanatokea unaitumia kweli kabisa. Tuelewana vizuri? Basi riziki yako imefungwa kwenye hiyo kamba, ndio hayo mafundo 7. Na hivyo viwembe, kuna wakati mwili wako unapasua pasua, unajihisi kama homa si homa kabisa, basi ni hivyo viwembe. Baada ya pale anamwambia hili sasa ni kutibu, nahitaji 200,000. Bila ya 200,000 siwezi kukutibu. Yule mama maskini ya Mungu anaondoka, nguo zinamvuka, anakwenda nyumbani, anaanza kukaa na kufikiria, 200,000 nitazipata wapi? 200,000 nitazipata wapi? Kama ana vyombo vyake vya dhahabu, sasa ndo anaingia wapi? Kwa sonara. Anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuuza shekhe. 200,000 akizipata anakimbia kule. Akishakimbia kule anampa yule shekhe. Baada ya pale anamtengenezea vitu vya uongo na kweli, alafu anamwambia nenda ukatumie. Sasa tuje katika tafsiri ya hivi vitu tumalize. Yule mtu ambaye alikuwa anazungumza kule, ambaye ni mzee, ni nani? Yule bwana ambaye ni shekhe, mimi namuita shehena, katengeneza meza kubwa sana ambayo chini huoni, yuko yeye pale ndani, anafungua kile kijimeza, anaingia, anakaa kwenye kiti chake. Sasa kuna mtu ambaye yuko chini ya meza, alafu chini ya ardhi kuna pipe imepelekwa mpaka pale kwenye kona pale, ambapo yule mtu ambaye anayezungumza na kumweleza shida zake, yule shekhe tayari ashamueleza kila kitu cha yule mama, kwa sababu wiki iliyopita alimueleza. Kwa hiyo huyu anazungumza kupitia ile pipe, na akizungumza kupitia pipe haitoki sauti safi, unasikia muungurumo ambao unatoka kwenye pipe kipembeni. Huyo ndio jini ambaye wa kupangwa anatapeliwa mama. Mwanaelewa Kiswahili hapo shekhe? Alafu kuna ile jamu amekwenda akanunua dukani kweli, akaenda maji kawa anaogea akitia jamu ndani ya ndoo, na alipokuja akamkabidhi shekhe, akaambiwa nenda ukawaambia wazee pale nimekuja. Wapenzi katika imani, kitendo cha yeye kwenda mpaka pale, yule shekhe ashaandaa jamu yake, kwa sababu alimwambia anataka jamu ya aina fulani, kwa hiyo ashaiandaa.
Anaitoa pale, anaiweka hii mezani, ile ya kwake kaiweka pale chini. Mwanaelewa Kiswahili eh? Sasa niwaonyeshe mfano hapa. Ile jam kuna kile kifuniko cha plastiki juu, sawa? Huwa anakitoa, alafu anachukua kitu kinachoitwa faili. Mwajua faili ya kunolea kisu? Mwajua? Naam. Sasa anazungusha kwenye kile kikebe hapa juu, anazungusha kisawasawa, alafu kinakatika hichi kijifuniko cha ndani peke yake, anakitoa. Akishakitoa anaingiza sindano, uzi wake aliouandaa anauingiza ndani. Tunaona vizuri hapo lakini eh? Viwembe vile anaviingiza ndani. Baada ya pale anatumia super glue, anakirudisha kile kifuniko pale pale juu, ile seal huku haja ikata ya jamaa. Tunaona vizuri eh? Anarudisha pale pap, anaweka super glue yake vizuri kwa ustadi, na super glue ikishika sehemu imefanya nini? Imeshika. Ndio pale anaambiwa ifungue hiyo. Kwa hiyo anachukua kisu anagonga gonga, anapata tabu mpaka mwisho ni wakati gani atagundua kama kapigwa huyu mtu? Ni wakati gani? Hawezi kugundua. Haya ndiyo mambo ambayo wanayofanyiwa mama zetu, na pamoja na baadhi ya sisi wanaume tunatapeliwa kupitia hivi. Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu baada ya kuyataja akasema rijisum min amali ash-shaytan, huu ni uchafu ambao unatokamana na shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na vitu hivyo ili muweze kufaulu. Kwa hiyo leo tumeangalia mambo mawili tu. Tumewaangalia Ahlu Sunna wal Jamaa wameizungumzia vipi pombe mpaka kufikia kwenye kuchukuliwa hukumu na had. Lakini pili, tumeangalia dalili ya Qur'ani kuhusiana na pombe na kamari na kupiga ramli ambayo ni kupiga bao na kuabudu masanamu. Insha Allahu Taala, kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja kuendelea na maudhui yetu yanayohusiana na uharamu wa pombe na mihadarati na dalili zake ndani ya Uislamu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.